Toka Mbinga kuja Songea. Ni kijana pekee kutoka mkoa wa Ruvuma ambaye alishiriki. Vijana wengine wanacheza pool, wanakunywa ugimbi na kulalamika kwamba serikali haitupi fursa. Oscar alitafuta fursa. Mimi nilimpa zawadi kabla hata sijawa mbunge, hata kufikiria kwamba atakuwa mbunge. Moja, nilimpeleka Mbeya akapate mafunzo ya kuendesha baiskeli. Ni kweli Oscar? Pili, nilimnunulia baiskeli maalum ya mashindano. Baiskeli ile inauzwa 600,000. Anayo sasa. Afanye mazoezi, ajitahidi, nione kama ameendelea vizuri. Akifanya vizuri atapata zawadi zaidi. Na hii ni kwa vijana wote, mmekaa kule vijana mnanisikiliza. Fursa ndo hizo. Wenzake watatu walikuwa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Tarehe 6 mwezi wa 5 wanaenda Afrika Kusini kushindana. Ndio zawadi yao. Kinachonisikitisha, mshindi wa kwanza katoka Dar es Salaam, mshindi wa pili Mbeya, mshindi wa tatu Mbeya. Hivi hapa jamani, Sinai hakuna vijana? Vijana mnaogopa? Vunja mifupa wakati meno bado ipo. Huu ndo muda wenu. Mkizeeka mkiwa kama mzee Kanjuta huyu, mtabakia maneno tu. Kwa hiyo nawaomba tujitokeze na kwenye shughuli nyingine. Lakini tuna timu yetu ya Majimaji.